Tutayapata mchana. Baada ya chakula usipange kukosa, kutakuwa na vipindi vingi mpaka jioni ambavyo vimeandaliwa vizuri kutoka katika idara ya vijana.
Rekodia huku.
Ila sasa nitawatambulisha tu ambao wanahudumu sasa katika hiki kipindi, alafu mchana tutakutana kwa ajili ya mambo mengi katika idara hii ya vijana.
Narekodia hapa hapa. Na rekodi. Na rekodi. Na streaming haujaanza. Streaming bado. Stop. Mtandao ni kama unazingua. Imestop yenyewe. Imestopisha mwenyewe.
Wale ambao wamehudumu katika kuleta wimbo wakati tunakusanya sadaka ni kwaya Echoes of Victory. Wasimame walipo, watupungie mkono. Wasimame. Haya, tupungieni mkono. Kanisa, wapungieni mkono. Ya, walishirikiana mashemasi, huku simameni. Kuna mashemasi wawili, mmoja anaitwa Mariamu Manumbu na mmoja anaitwa Justin Samuel. Hamna haja ya kusema kwamba huyu hapa ndo Mariamu, huyu ni Justin, kwa sababu ni Justin ni jina la kiume na Mariamu ni jina la kike. Hebu watupungie mkono, tunawaona. Asante sana. Na aliyeleta somo la sadaka hapa mbele, huyu anaitwa Ishmael Andrew. Hebu simama naye pia tupungie mkono. Jamani, wengine hata hawapungi mkono, tunapungiwa mkono na Ishmael. Ishmael, hebu rudia tena kutupungia mkono. Asante sana. Huyu ni mwanafunzi hapa SUA na ni kijana mwenzetu, na tunavyomwona yupo katika uniform, yupo katika idara ya vijana, yuko makini kabisa. Na aliyetuletea ombi kuu na fungu kuu, huyu ni mzee wetu, hebu simama, anaitwa Joshua Malabo. Ngapi washawahi kumuona akiwa katika uniform? Hamjawahi kumuona, si ndio? Leo mnamuona. Wangapi washawahi kumuona? Leo tumemuona, si ndio? Kwa mara ya kwanza. Huyu naye ni kijana, napenda sana mambo ya vijana, hebu tupungie mkono. Anaitwa mzee Joshua Malago. Nimemwona mama Joshua Malago naye yupo kwenye uniform ya vijana. Hebu tupungie mkono ulipo. Ametoka. Sawa. Tunaendelea kuhimiza watu ili hizi siku za vijana ikiwezekana kabisa zima tuwe katika uniform hivi kuanzia mdogo hadi mkubwa. Na mimi mwenyekiti naitwa Benjamin Harrison. Leo tutahudumiwa na Justina Muhammad. Huyu Justina ni tutamuona vizuri wakati ukifika. Ni kiongozi wa idara ya vijana hapa kanisani, idara ya huduma za vijana hapa kanisani kwa mwaka huu, na ametufundisha mambo mengi.
Imeshaingia hewani. Bado. Baraka amesemaje? Eh? Mtandao unazingua. Ah, nini? Hana.
Ni mzoefu kwa alipokuwa, ni master guide na ametufundisha vitu vingi.
Hawezi kujiunga kwa M-Pesa. Ngoja nimuulize wake alikuwa anataka.
Nadhani ninyi wenyewe mnaona, si ndio? Au nyinyi hamuoni idara ya vijana jinsi ambavyo ipo moto moto sasa hivi? Kwa hiyo tuendelee kumwombea ili alisaidie kanisa kuimarisha hii idara mpaka mwaka unaisha tuwe tumeshuhudia mambo mengi. Kuna somo linaloendelea limeanza wiki iliyopita, darasa la Master Guide na SYL.
Unaye wewe ile kadi? Hapana. Ngoja.
Hilo pia kuna watu wengi hapa ambao wanashiriki. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika idara ya vijana yanaendelea, na vijana wakiwa imara, tunaamini tutaitegemeza kazi ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo karibuni, nikaribishe kwaya ya TUCASA. Kwaya ya TUCASA, karibuni, watahudumu wakati mhudumu akijiandaa kwa ajili ya kutuletea kile ambacho amekiandaa kwa siku ya leo.
Anitunza pahali patulivu mno, yeye kiongozi. Yesu Kristo ni mwanga wa njia yangu. Yesu Kristo ni mwanga wa njia yangu. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli. Neema yake kubwa nisiwezi eleza jinsi alivyonipenda nisiyestahili. Yesu Kristo ni ushindi kuwa naye. Yesu Kristo ni ushindi kuwa naye. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli. Hata kama umelemewa,
Uzuri wake Mwokozi, usichoke kumuomba.
Yesu rafiki wa kweli. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli. Amenipa furaha nisiyestahili. Amenipa faraja nampenda kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ni imempendeza Mungu sisi wana na binti zake kuwepo katika ibada hii ya leo na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Na kabla hatujaanza somo la watu wazima, Tunaanza kujifunza somo la watoto. Watoto mpo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto.
Mwalimu.
Watoto.
Mwalimu.
Sawa. Leo tunaenda kujifunza somo zuri kabisa. Somo,
Zuri kabisa.
na kabla tujaanza somo letu wote tusimame. Na nani anatuletea ombi? Karibu tuombe.
Amen.
Na somo letu lina kichwa kinachosema mti uliokatwa. Tuseme wote kwa pamoja, mti uliokatwa. Wangapi hapa wanaofahamu mti? Kama upi? Mwingine ule pale. Tumeona pale kuna mti umekatwa. Wangapi wanajua kukata mti? Ukitaka kujua kukata mti ukiwa mkubwa, uje usome kozi inaitwa ya misitu. Hapo utajifunza hadi kukata mti, sawa? Sasa mti uliokatwa. Ujumbe wa somo la leo unasema ya kwamba tunamtumikia na kumwabudu Mungu pale tunapochagua kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na mbele za watu wake. Tuseme wote kwa pamoja, tunamtumikia Mungu pale tunapochagua kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na watu wake. Sasa katika hili somo la mti uliokatwa, fungu letu la kukariri linapatikana Danieli sura ya 4 mstari wa 27, inasema: kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Sasa tunajifunza habari za mfalme mmoja anaitwa Mfalme Nebukadneza. Wangapi tumewahi kusikia habari zake? Sasa mfalme huyu Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Na huyu mfalme siku moja bwana alikuwa ni mtu wa kuotaota ndoto. Alishawahi kuota ndoto kama mara moja tayari, na hii ilikuwa ni mara yake nyingine ya kuota ndoto. Na katika ndoto hii Nebukadneza aliona mti mkubwa. Tuseme mti mkubwa. Mti huu ulikuwa katikati ya nchi. Yaani mkoa gani uko katikati ya nchi ya Tanzania? Tuseme sasa huo mti wote pale Dodoma, katikati ya nchi, huu mti uliota. Mti huu ulikuwa unakuwa taratibu taratibu taratibu, ukawa mkubwa. Na mti huu ulikuwa una majani mazuri, ulikuwa unatoa matunda, ulikuwa unatoa kila aina ya vitu ambavyo miti inakuwa inatoa, si ndio? Sasa kulikuwa kuna hao ndege wanakwenda hapo wanapata kivuli, wanadamu walikuwa wanaenda hapo wanapata kivuli pia. Kwa hiyo mti ambao ulikuwa ni mti wenye manufaa mengi. Tunafahamu faida za miti. Jua linapokuwa kali, ukikaa chini ya mti jua linakuakia? Hapana. Kwa hiyo huo mti ulikuwa namna hiyo. Sasa hii ni ndoto ambayo Nebukadneza aliweza kuota. Sasa ina maana gani? Ndio mfalme alikuwa akijiuliza. Alienda kuwatafuta wachawi, waganga waweze kutafsiria hiyo ndoto, na wote hao walishindwa kufanyaje? Kuitafsiri. Lakini ndoto yake haikuishia hapo. Ndoto yake inaendelea, inaonyesha huo mti ukikatwa, alafu mti ukiwa mti unakatwa ukaanguka. Mti ukikatwa ukianguka unaliaje? Wow, hebu tusimame afu tuanguke kama mti.
Mti umekatwa, unaanguka. Sasa huo mti ulipokatwa ukaanguka. Sasa Danieli akaenda kumtafsiria mfalme hii ndoto. Na hii ndoto ilikuwa ni mfalme ameiota kwa sababu mfalme huyu hakuwa mnyenyekevu. Mfalme huyu alikuwa anajitukuza, alijiweka yeye juu zaidi ya Mungu, alikuwa anahitaji watu wamwabudu yeye, na ndio maana aliota hii ndoto. Hii ndoto maana yake ni kwamba yeye mfalme ambaye ana kiburi, sio mnyenyekevu, basi ufalme wako utafanyaje? Utaondolewa. Na hii ndoto ilipokuwa inaendelea, anasema huyu mfalme atageuzwa kuwa na moyo wa nini?
Ndio nasumbua watu Ongeweza maana
Moyo wa mnyama. Na hii ndoto ikatimia.
wanazingua huko wanadhani
Mfalme baadaye akageuka kuwa kama mnyama, akaenda mbali kabisa tofauti na wanadamu wanapoishi. Na alipokuwa ameenda huko, akaanza kula kama wanyama wanavyokula, akaanza kutoka na kucha kama za ndege. Tunafahamu kucha za kunguru, mikucha ile, alafu nywele zake zikawa kama manyoya ya tai. Tunafahamu manyoya ya tai. Sasa mfalme huyu Mungu aliweza kumhekimisha kwa kutumia hiyo adhabu. Tunapata adhabu pale tunapokosa. Mfalme Nebukadneza naye alipokuwa amemkosea Mungu, Mungu aliweza kumpatia adhabu. Hivyo hivyo hata wazazi wetu huwa wanatupatia nini? Wanatupatia adhabu. Lakini baadaye mfalme Nebukadneza alitambua dhambi yake. Baada ya Mungu kumrudisha na kuwa mtu wa kawaida, mfalme Nebukadneza hakurudia tena kosa lake. Tunajifunza nini kutokana na kisa hiki cha mfalme Nebukadneza? Karibu. Tuwe wanyenyekevu. Mpeni amina. Sio mzazi anakuita, Diana, Diana, njoo nikutume.
Tunaenda
Yani mama naye, yani baba naye bwana. Tumeambiwa tuwe wanyenyekevu kwa watu wa Mungu na kwa nani? Na kwa Mungu mwenyewe.
ndio
Tunaambiwa sasa hivi ni saa za ibada, njoni tufanye ibada. Bwana mimi usingizi bwana. Mimi usingizi. Tunaitwa tuwe nini?
walioko nyuma
Tuwe wanyenyekevu. Tukiwa wanyenyekevu, Mungu atatuhekimisha. Tuwe wanyenyekevu popote pale tunapokwenda. Tumeelewa? Ndio. Simame tuweze kuomba. Mtoto mmoja tuletee ombi kwa sauti kubwa.
Tuombe. Baba yetu Mungu aliye mbinguni, asante kwa ulinzi wako. Asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa sisi tuliyosikiliza. Tunaomba ufanye nasi, utuongoze, tupiganie tuone maendeleo mapenzi roho yako. Tunaomba tuliyojifunza tukayaishi katika mapenzi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ndiyo, na tunarudi katika somo kwa watu wazima, na Mungu ameandaa ujumbe makini ili sisi watu wake tuweze kuupata. Katika wiki nzima hii tulikuwa tukijifunza kuhusiana na ujumbe wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho, ukweli wa sasa, ujumbe wa Mungu leo. Na katika juma hili, siku ya kwanza kabisa tuliweza kujifunza ukweli wote katika kitabu kimoja, na tuliweza kujifunza kumbe maisha yetu yanaweza kubadilika na yakawa maisha yenye unyenyekevu mbele za Mungu kwa kuwa watu wasomaji wa neno la Mungu.
Kaa tunaenda
Siku ya pili tulijifunza somo linalosema shujaa halisi.
hiyo
Tuliweza kumtambua Yesu kama shujaa halisi. Siku ya tatu tulijifunza habari ya vita ya kweli ya sayari, na tukaona lipo pambano kubwa ambalo pambano hili ni kati ya Kristo na Shetani, pambano kati ya wema na uovu, na tukaona pia wanadamu wote tupo katika hili pambano. Na siku ya nne tulijifunza juu ya mrembo na mnyama, na tuliweza kujifunza ya kwamba mwisho wa yote mrembo atakuja kuwa mshindi dhidi ya mnyama. Na tuliweza kujifunza kanisa la Mungu likiwakilishwa kama mwanamke safi na kanisa la Shetani likiwakilishwa kwa mwanamke kahaba. Siku ya tano tuliweza kujifunza ibada ya kweli na ya uongo, na hapa tuliweza kuona Mungu anahitaji ibada na shetani anahitaji ibada. Mungu anao utatu mtakatifu, wakati huo huo shetani anao utatu bandia, yaani joka, mnyama na nabii wa uongo.
Begi langu la earphone. Begi langu liko pale, liko pale juu ya meza, na earphone kwenye
Na wakati Mungu anao utatu mtakatifu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo tukadhamiria ya kwamba twende tufanye ibada kwa Mungu wa kweli ambao ni katika utatu ule mtakatifu, na mwisho wa yote tutakuwa washindi, kwa maana kama yeye alivyo shujaa. Siku ya sita tuliweza kujifunza muhuri wa kweli wa Mungu, na hapa tuliweza kujifunza pia namna Martin Luther alivyomtafsiri shetani na kusema kwamba shetani ni nyani wa Mungu, yaani kila kitu anachokifanya Mungu na yeye shetani anakiiga, lakini katika sura nyingine. Kwa hiyo katika muhuri wa kweli wa Mungu tukaona pia alama ya mnyama, tuliweza kujifunza kwa uzuri wake. Katika siku ya saba ambayo ilikuwa ni jana, tuliweza kujifunza uvamizi halisi wa mgeni wa sayari nyingine. Tuliweza kujifunza kwamba dunia hii itakuja kuvamiwa na viumbe waliopo katika sayari nyingine, lakini kwamba si viumbe, kumbe ni Yesu Kristo ambaye anakuja kama mvamizi katika sayari hii ya dunia. Anarudi tena mara ya pili kuwachukua wale ambao wamekombolewa kwa damu yake katika ufufuo wa kwanza. Na katika ujio wake tulijifunza kwamba ni ujio halisi, ni ujio ambao kila mtu ataweza kumuona, na tuliweza kujifunza kwa uzuri katika siku hiyo. Siku ya leo tunalo somo makini lina kichwa kinachosema Injili ya kweli. Mgeukie jirani yako na kumwambia pole, kwa maana ujumbe ambao tumejifunza katika siku hizi ulikuwa ni ujumbe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, nawapa sana pole kwa wale ambao shughuli za dunia zilitushika sana na tukashindwa kusikiliza nini ambacho Mungu ametuita katika juma hili kuweza kujifunza kuhusiana na habari zake. Lakini niwatie moyo ya kwamba ujumbe huu nafikiri kila mtu atapata hii nakala, na utakapopata hii nakala usiishie kuiangalia tu, isome, kwa maana huu ndio ujumbe halisi kwa watu wa sasa. Ni ujumbe wake wa mwisho ambao Mungu ametuandikia. Tuliweza kujifunza kwa umakini zaidi kwamba kitabu cha Ufunuo kina ujumbe wa mwisho kwa watu wa Mungu, watu wa kanisa la hili la masalio.
Angalia unaweza ukasheti acha
Kwa hiyo huu ujumbe ambao tunaupata humo ni chakula kwa wakati wake.
nikiresize na nini hapa, nataka maandishi ya chini yanasomeka hapo, kwa hiyo nitaka
Mzazi mzuri anajua ni chakula gani kinaliwa kwa wakati gani.
Ah,
kuiseti. Yaani hapa
Anajua asubuhi tunakula chakula gani, mchana tunakula
pandisha juu.
sasa hapa ukarekebisha hapo, nashusha kidogo hichi kichwa kidogo juu kwenye kamera
chakula gani, jioni tunakula chakula gani. Ndivyo ambavyo mzazi wetu aliye muumbaji wetu Mungu mfalme anajua chakula kinachofaa kwa watu wake aliyoweza kuwaumba. Na hivyo katika nyakati hizi ameandaa ujumbe maalum kabisa ambako ni chakula cha sasa kwa watu wake wa katika kanisa hili la Masalio.
Ipo sawa.
katikati,
Leo hii twende
Leta katikati.
mwache katikati, mwache katikati,
pamoja nami tukajifunze kuhusiana na hili somo linalosema
Ah, yeye mwenyewe. Sasa
alafu
Injili ya kweli.
sema jamani, mwambie au nimwambie aje?
Tufumbe macho tupate kuomba.
mwambie
Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu saa imefika ambapo unahitaji kuzungumza nasi. Nitumie kama chombo tu, lakini zaidi ya yote tunahitaji kuisikia sauti yako katika siku hii ya leo. Ujumbe ambao umeuandaa kwa ajili yetu ukapate kuwa wa manufaa kwetu. Zaidi ya yote tukapate kuutumia maishani mwetu, na utakaporudi tena nasi tukawa wale watu ambao tuliokolewa, kwa sababu ujumbe huu ulipita katika masikio yetu nasi tukapata kuufuata. Ndivyo niombavyo kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe.
angalia kama unaenda
Kuna mtu mmoja anaitwa Bill Graham. Bill Graham yeye anatokea huko nchi za mbali na ni mwinjilisti maarufu sana, na kwa sababu ni mtu maarufu, popote pale atakapokwenda atafahamika kwa sababu yeye ni nani?
mwache katikati, mwache katikati, mwache katikati hapo,
Yeye ni maarufu. Ni kana kwamba ambavyo
Na nitakuwa na
sogeza katikati.
tukikutana na Samia hapa tutamfahamu kwa sababu yeye ni nani? Yeye anajulikana, ni maarufu. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Bill Graham. Na siku moja alikuwa katika lifti anasubiri pembeni apande lifti. Wangapi wanafahamu lifti? Ndiyo, kuna lifti zile za ngazi na kuna zile lifti ambazo unaingia, si ndio? Zile kama nini tunaziita? Ehe, hizo hizo ambazo tunazo katika akili zetu. Na alipokuwa anasubiri sasa mlango ufunguke ili aingie katika hiyo lifti, kulikuwa na jamaa mwingine pembeni Alikuwa akimshangaa sana Billy Graham. Na kwa nini alikuwa anamshangaa? Kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu. Na alipokuwa akimshangaa akamuuliza, hivi wewe ni Billy Graham? Na Billy Graham akamjibu, yes, ni mimi. Na wakati wakiendelea na mahojiano, yule mtu akamwambia ya kwamba ise, wewe ni mtu makini sana, wewe ni mjumbe mzuri, wewe unastahili sifa, na kwa sababu hiyo ndio maana unafahamika kila kona, wewe ni mzuri sana. Lakini Billy Graham hakunyamaza kimya, akajibu akasema, hapana, hapana kabisa, mimi ni kama wewe, mtu wa kawaida, mtu wa hali ya chini, lakini ninao ujumbe makini. Ujumbe huu ndio ambao ni mzuri. Ujumbe huu ndio ambao Mungu anahitaji watu wake waweze kupata. Kwa hiyo mimi sistahili kwa chochote, lakini ujumbe ambao tunakwenda kujifunza leo ni ujumbe makini, chakula kwa wakati wake, kwa sisi watu ambao tumekusanyika katika ibada hii ya leo. Na moja kwa moja kama vijana tunafahamika kama tuna nguvu, ni kweli sawa, tuna akili, ni kweli sawa. Hata tukiwa darasani ukikutana na wale equivalent na wale ambao wametoka advance, wanaanza kusema kwamba niyo advance bwana, kweli akili zenu ziko pure, kwanza mko fresh, yaani akili zenu ziko kabisa vizuri, kwa hiyo nyewe mna akili. Sisi tumeshaanza kuwa na majukumu, tumezeeka. Kwa hiyo vitu vingine hivi unajua bwana hatuelewi kwa umakini. Lakini ni kwamba si kwa sababu sisi tuna akili, si kwa sababu vijana tuna nguvu au ni watu wa heshima nyingi au ni watu wenye hekima, lakini ni kwa sababu tunao ujumbe makini na ujumbe huu tunaenda kuusambaza kwa watu wote katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo ni shauku kwa vijana wa leo kwamba ujumbe huu makini ukapate kuwa ujumbe kwetu pia, na upate kuwa ujumbe ambao tunakwenda kuueneza kwa watu wengine kote. Na ujumbe huu makini ni ujumbe upi? Ujumbe huu tunaita kama mialiko mitatu. Ujumbe wa malaika watatu. Kumbuka somo linasema Injili ya kweli. Ni katika ujumbe huu ambao ndiko tunakopata kiini halisi cha neno la Mungu. Tuliweza kujifunza siku ya kwanza la kwamba katika neno la Mungu mada kuu inayozungumziwa ni wokovu, na ni katika ujumbe huu wa mwisho ndipo ambapo Mungu anatoa fundisho hili halisi na bayana na katika namna nzuri ambayo kila mtu anaweza kuielewa. Na katika kuelewa ujumbe huu ndipo ambapo tunaweza kujitoa maisha yetu kuamua kuokolewa au kukataa. Na katika ujumbe huu ni ujumbe wa malaika watatu ambao upo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12. Ninakualika katika kipindi hiki twende pamoja nami kusoma mafungu hayo yaliyopo katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akamfuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa na jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hilo ndilo ambalo lilikuwa fungu kuu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Baada ya ujumbe huu kutolewa, ujumbe wa malaika watatu, Wa yote unatolewa heri kwa wale ambao ni watakatifu ambao wamevumilia kila mtikisiko ambao unatokea katika dunia hii ya dhambi, na mwisho wa yote ni kwamba watampokea Mwokozi wao. Ni katika Ufunuo hii sura ya 14 tunaweza kujiuliza, hivi Mungu alikuwa na habari gani katika ujumbe huu? Yawezekana wengi tuko hapa tunasikia kweli ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, lakini tusielewe hata ambacho Mungu alikuwa amekifunua. Swali la kwanza ambalo tunapaswa kujiuliza ni hili: maudhui yake ni nini katika ujumbe huu wa malaika watatu? Ni nini yaliyo maudhui katika ujumbe huu? Kitu cha kwanza cha kujifunza katika Ufunuo sura hii ya 14 tunaambiwa ya kwamba anatuambia huyu malaika ana injili ya milele. Kwa hiyo udhui namba moja ni kwamba ujumbe huu unaitwa kwa kama injili ya milele, na malaika ametumika kama kufafanua maana yake ni mjumbe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi ndio wajumbe wenyewe. Na nini maana ya injili? Na nini sasa ambacho Mungu anamaanisha kuhusiana na ujumbe huu kwetu sasa? Injili ni kile Mungu alichofanya, anachofanya na atakachofanya kupitia kwa Kristo kwa ajili ya wokovu kwa kila anayeamini. Kwa hiyo injili ni Yesu mwenyewe. Wakati fulani Paulo alipokuwa akifundisha alikuwa anasema, kwa maana sionei haya injili, kwa maana ni nini? Ni kusudi la Mungu liletao nini? Liletao wokovu. Kwa hiyo nani anayeleta wokovu katika dunia iliyoanguka dhambini? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo injili ya milele ambayo inahubiriwa katika ujumbe huu wa malaika watatu ni injili ya Yesu. Ni Yesu Kristo ndiye ambaye anashuhudiwa, na ni Yesu Kristo ambaye mitume baada ya Yesu kupaa zake waliweza kueneza sifa zake sehemu sehemu. Na sisi leo tunaalikwa kuweza kutoa shuhuda zake mahali mahali mara baada ya kuwa sisi tumeweza kuokolewa. Kwa nini injili ya milele inapewa kipaumbele katika ujumbe huu wa mwisho? Na katika kitabu hiki cha ujumbe wa mwisho ukurasa wa 38 inasema ya kwamba kwa nini injili ya milele inapewa kipaumbele katika ujumbe huu wa mwisho au katika dunia hii au ulimwengu huu wa leo? Ni kwa sababu baada ya anguko la mwanadamu dhambini, wakati Mungu alipofunua mpango wake wa wokovu kwa njia ya imani kwa mwanakondoo ambaye angekuja na kufa kwa ajili ya mwanadamu, yaani Kristo Yesu, Shetani naye alipandikiza fundisho la mpango bandia wa wokovu ulio kwa juhudi za mtu mwenyewe kupitia matendo ya dini au sheria. Kwa nini Mungu anaamua kuja kuhubiri hii injili ya kweli, au kama ambavyo somo inasema injili ya kweli? Ni kwa sababu shetani naye, kama ambavyo tumeweza kujifunza, ni nyani wa Mungu, naye ametengeneza injili bandia, ambayo katika hii injili bandia ni injili ambayo inawaambia watu wataokolewa kupitia juhudi zao wenyewe, kupitia matendo ya dini au matendo ya sheria, kupitia kwa mapokeo ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anamkumbuka mwanadamu aliyemuumba, hasa hasa katika kipindi hiki cha kanisa, katika wakati wa masalio, ya kwamba tuupokee ujumbe huu ya kwamba kuna injili ya kweli na kuna injili iliyo bandia. Na sasa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 anaanza kutufunulia ni ipi iliyo injili ya kweli na ni ipi iliyo injili bandia. Na kimsingi ujumbe wa malaika watatu unaelekeza kwa Kristo na hekalu la mbinguni, ambapo ni kitovu na huduma zote ambazo ni kwa ajili ya mpango wa wokovu kwa mwanadamu kufanyika hapo. Na nini swali la pili ambalo tunaweza kujiuliza ili tuweze kuelewa ujumbe huu wa malaika watatu? Kitu cha pili ambacho tunajiuliza ni hiki: hii injili imeelekezwa kwa nani? Imeelekezwa kwa nani? Je, imeelekezwa kwenye majengo? Imeelekezwa kwa viumbe gani? Imeelekezwa kwa wanyama, kwa samaki au kwa nani? Lakini Ufunuo Yohana kutuacha kimya pasipo kulielewa hili. Katika Ufunuo, tunacheza hapo hapo katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12, anasema akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa hiyo injili hii ya milele ni kwa kila mtu, kwa maana kila nchi imeguswa, kila taifa, kila lugha, kila jamaa. Hii injili inapaswa kufika hapo na kila mtu anapaswa kupokea ujumbe huu na yeye kuamua kuifuata hii injili ya kweli au kuifuata injili iliyo bandia. Kwa hiyo hii injili imewekwa bayana kwamba kila mtu anapaswa kuipokea injili hii. Kwa hiyo injili hii unapaswa kupokelewa na kila mtu, kila lugha, kila kabila. Na ndio maana wakati Yesu anatoa ujumbe huu kwetu anasema enendeni ulimwenguni kote. Hakusema enendeni sehemu fulani au enendeni katika kijiji fulani, lakini anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Maana yake ni kwamba injili yake ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe aliye kiini cha wokovu kwa kila mmoja mmoja wetu, ni kwamba anapaswa kusikia ujumbe huu wa mwisho, ujumbe huu ambao unahusu wokovu kupitia Yesu Kristo. Lakini pia hata sisi wenyewe ni mashahidi. Kanisa letu pia limekuwa namna fulani lina vitu ambavyo vinaonesha kwamba liko hapa na kupeleka ujumbe wake ulimwenguni kote. Katikati ya juma hili tuliweza kujifunza habari ya kanisa la Mungu na tuliweza kushuhudia wazi ya kwamba kumbe kanisa hili la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu wetu ambalo liko hapa duniani, ya kwamba Mungu analo kanisa moja tu, na kanisa hili Mungu amelipatia agizo. Na katika kanisa hili tunaona inayo nembo. Kanisa hili inayo nembo. Nafikiri hapa mbele hapa kuna hiyo nembo ambayo inaonekana hapo, na ukiachana hii nembo ambayo inaonekana hapo kwenye lesoni yako upande wa kulia mbele kabisa chini, hiyo nembo iko wazi. Kwa wale ambao tunaona vizuri tunaweza tukaiona hapo. Katika hiyo nembo hapo tunaona kuna vitu kama vinne. Ya kwanza kuna Biblia iliyo wazi, ya kitu kingine kuna kiini cha msalaba pale katikati ya Biblia iliyo wazi. Nafikiri tunaona miale mitatu ya moto pale. Ukiangalia kwenye lesoni yako nafikiri ina rangi kama ya njano kuashiria ni miale mitatu ya nini? Ya moto. Lakini kitu kingine ukiangalia vizuri hapa hivi haionekani vizuri, inakuwa kana kwamba imezungushiwa hivi kuonesha dunia kwamba kanisa hili limekabidhiwa ujumbe wa mwisho, chakula hiki ambacho kinapaswa kwenda katika kila taifa na lugha na jamaa, na ndio maana halisi ya hiyo dunia kuwepo hapo, ya kwamba tunapaswa kuifikia kila sehemu, kila sehemu ambayo mwanadamu anaishi ili aweze kusikia ujumbe huu wa mwisho. Lakini hatujaishia hapo. Kanisa hili la Mungu zinazo idara mbalimbali ambazo zinaendelea huko kanisani. Ipo idara ya shule ya Sabato, ipo idara ya wazee, ipo idara ya mawasiliano, ipo idara ya elimu, ipo idara ya huduma. Katika hizi idara zote, kiini kikubwa au falsafa kuu ni kuwa wajumbe katika kupeleka injili sehemu zote ulimwenguni kote. Na ndio maana katika idara ya huduma binafsi ndani yake humo ndipo ambapo tunakutana na huduma za watoto, tunakutana na huduma za AMO, tunakutana na huduma za Dorcas, tunakutana na huduma za vijana, kwamba hata sisi huduma za vijana zinapatikana katika idara ya huduma binafsi. Nini kiini? Kiini ni kupeleka injili katika ulimwengu wote. Tunaona katika hizi huduma za vijana zinazo nembo mbalimbali, ambazo nembo hizi kuna watu hapo tunaona ndio wamezivaa. Nembo hii ya kushoto ambayo pia ipo pale ya Master Guide, kuna nembo pale ya AY, kuna nembo ya Ambassador na kuna nembo zote hapo zilizopo. Ukiangalia kwa umakini mchana tutakuja kujifunza nini maana ya hizo nembo na nini maana ya hizo rangi ambazo zinazoonekana hapo ndani. Na ukiangalia kwa makini kuna katika nembo ya vijana tunaona vitu vitatu pale, zinaitwaje? Kama tarumbeta za aina tatu. Hizi tarumbeta bado zimekuja kuashiria ni nini? Ni ujumbe wa malaika wangapi? Ni ujumbe wa malaika watatu. Kama ambavyo tumeona katika nembo ya kanisa ipo katika mfumo wa miale mitatu, yaani ujumbe wa malaika watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini pia kiini cha msalaba kuonesha kwamba Yesu Kristo ndiye kiini cha wokovu kwa kila mwanadamu. Kitu cha tatu cha kujiuliza katika injili hizi tatu au ujumbe huu wa malaika watatu ambao ni injili ya milele ni kwamba injili hii inapaswa kuhubiriwa katika namna gani? Injili hii inapaswa kuhubiriwa katika namna gani? Ndipo ambapo katika Ufunuo 14 mstari wa 6 anatuambia kwamba kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa.
Katakata
Akasema kwa sauti kuu. Maana yake ujumbe huu unapaswa kuhubiriwa kwa nguvu, pasipo uoga, pasipo kuogopa.
kamera nani?
Unapaswa kuhubiriwa kwa nguvu zote. Ni namna fulani ambayo Mungu ameweza kututumia vijana. Anasema ninawaandikia vijana kwa maana nyinyi mna nini? Mna nguvu. Kanisa lolote ambalo huduma za vijana zipo chini, vijana hawaonekani au hawathaminiwi au wanakuja na kuondoka, hawatumii vipawa vyao ndani ya kanisa, kanisa hili litakuwa katika hali ambayo haitaeneza ujumbe huu katika namna ambayo Mungu anaitaka. Ujumbe huu unapaswa kuhubiriwa kwa nguvu. Kijana uliopo hapa, tumia nguvu ulizonazo katika kuifanya kazi ya Mungu, na katika kuifanya kazi ya Mungu ndipo ambavyo tunapelekea ujumbe huu ukapate kuwa na kiasi kikubwa au katika ufanisi mkubwa wa kufika kila mahali, kwa maana ujumbe
Huko hapo inaonekana GPS.
Hata kama inaharibu kazi.
huu unategemea nguvu ziweze kutumika. Na tunaanza moja kwa moja katika ujumbe wa malaika wa kwanza. Katika ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika yule anasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tuna vitu kama vinne tunaviona hapo. Cha kwanza, mche Mungu. Cha pili, mtukuze, msujudu. Cha nne, hukumu yake au saa ya hukumu yake imekuja. Nini maana ya kumcha Mungu? Kumcha Mungu ni kuishi katika utii wa amri zake. Ametoa amri zake, ametoa namna gani tunapaswa kumwabudu kupitia zile amri, namna gani tunapaswa kuzitii, namna gani tunapaswa kuwa na tabia ya Mungu katika maisha yetu. Hivyo ndivyo katika tunamcha Mungu kupitia namna hiyo. Wakati fulani tunasema tuko safe kabisa, watoto wa Sabato, sisi tunamcha Mungu, lakini si sahihi. Hata Sabato yawezekana tunajiona kwamba tunaishika kikamilifu siku ya Sabato, kumbe kuna wakati fulani
Sasa Ipo sawa sasa hivi.
Iko fresh sasa.
hatuishiki kikamilifu.
Huku
Na katika kitabu cha Selected Message, mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba anatoa onyo juu ya wazazi ambao wanakuja kanisani siku ya Sabato, watoto wao
nachosemea nanili inakuwa inatikisika kwa sababu pale kuna wakati inakuwa mimi kule sioni kama nimekata chochote
Ni huku hii size ndio inasumbua huku.
wakiwa nje wanazurura zurura, wanacheza.
huku.
Anasema namna ambapo watoto wao wanakuwa wanacheza, wanaharibu amri ya Mungu ya Sabato,
Yaani huku inasumbua kwenye kuiresize pale. Labda mpaka tukimaliza
Ah,
wanashindwa kuwa na kicho mbele za Mungu.
huko ndo kuna shida, sio kule.
Hiyo laana inakuwa juu ya mzazi. Kwa hiyo kila mzazi anapaswa kumfundisha mtoto wake kuwa na kicho
sasa maana mimi nashangaa mkisema tu kwamba nimekata,
Ni huku ndo kuna
mbele za Mungu. Kumcha Mungu ni kutii
Kuna muda fulani
kuresize.
amri zake.
misuli inaonekana vizuri.
Lakini pia katika Child Guidance anatoa maelekezo kwa nyumba ya ibada kama sehemu takatifu ambayo watu
Ilionekana vipi?
Kiongeza hapo.
hukutana na watoto wake na ambayo Mungu anakutana na watu wake.
Yaani mimi nikiongeza hapo sasa kupanda hadi huko.
Na kama ni hivyo basi, na Child Guidance hiki kitabu mjumbe wa Mungu anatuambia hatupasi kuwa na minong'ono ya aina yoyote, kwa sababu Bwana yupo ndani ya hekalu lake takatifu.
Kwani huko inaonekanaje? Mtandao na Ya, kuna kivuli fulani hivi
Kwa wakati fulani sisi wenyewe tumeenda kinyume na ujumbe huu wa malaika wa kwanza, kwa maana hatujawa na kicho mbele za Mungu.
au kuirudisha pale pale
Lakini tunaitwa kumtukuza.
Hapa iko
au tatu irudisha pale pale ile ya kule, ile kubwa, ile kubwa.
Tunamtukuza Mungu katika maisha yetu na kazi zetu njema. Ni aina gani ya kazi unayoifanya? Ni aina gani ya maisha au mtindo wa maisha unaoishi?
Ah, ilivyokuwa imegeuza.
Je, ni kweli Mungu anaonekana hapo?
Hebu nione kwanza hivi.
Je, ni kweli unaonekana kama nuru ya ulimwengu au unamwakilisha shetani ndani yako?
Rudisha mwanzo hapo, rudisha mwanzo.
Hapa ndipo ambapo itathibitika kwamba kweli unamtukuza Mungu au haumtukuzi. Lakini kitu cha tatu anasema maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hebu angalia kule.
Ujumbe huu unapoanza kuhubiriwa kwa mara ya kwanza ulihubiriwa katika kipindi cha mwaka 1840, na kipindi hicho
Taa umezima.
Ah,
Taa kule umezima.
tunaona kina William Miller wakihubiri habari kuu za marejeo ya Yesu Kristo.
wapi? Hamna ile pale taa ya kule.
Na katika kipindi hiki ndiko kipindi ambacho ujumbe huu ulipenya, kuonyesha kwamba saa ya hukumu ya Mungu
Inatakiwa kaa upande ule kule kitu kingine, maana kitu
Nendeni mkarekebishe.
iliyokuja, Yesu Kristo kuhama patakatifu na kuingia patakatifu patakatifu.
Mimi naogopa kupita pita kwenye madhabahu. Upande
Na akiwa katika chumba hicho anafanya maombezi kwa ajili yetu.
aiweke huko au aichukue Iweke kwa
Katika huduma hizi, kipindi kilichopita, watu katika siku hii
iweke pale.
kule.
ya upatanisho walikuwa wakitubu, walikuwa wakiungama, walikuwa wakinyenyekea mbele za Mungu, walikuwa wakifanyiwa hukumu ya upelelezi mmoja mmoja.
Nahisi ishakata.
Na yule ambaye alikuwa ameonekana amebakia na dhambi ndani yake, kuhani mkuu anapokuwa
Ishakata.
Ngoja nitoke
akitoka, yule mtu anakuwa amekufa. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Ni hukumu ipi? Ni hukumu ya upelelezi ambayo mpaka sasa inaendelea, iliyoanza katika mwaka wa 1844. Tunaalikwa tumche Mungu na kumtukuza,
Hapo achana.
Sio hapa kweli.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Achana.
Tumsujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Inaonekana iko hewani, unaona iko hewani.
Wakati mwingine tunaweza tukasema tunaalikwa kumwabudu Muumbaji na tumwabudu huyo mfalme. Ujumbe wa malaika wa pili unasema ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyeshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ujumbe huu unatoa ujumbe kuhusiana na Babeli iliyoanguka. Yakini Babeli sio lugha ngeni katika masikio yetu, na si kwamba ni kwa mara ya kwanza tunakutana nacho katika kitabu hiki cha Ufunuo. Ni lugha ambayo hata kitabu cha Mwanzo imeelezea. Babeli ya kwanza kabisa iliweza kujengwa na mfalme Nimrodi, na Nimrodi alikuwa amejenga mnara mmoja unaitwa mnara wa Babeli. Wakati Mungu anatoa onyo kwa ulimwengu ya kwamba mkazae na kuongezeka mkaijaze nchi, yeye anawakusanya wanadamu kuwa sehemu moja, anapingana na mpango halisi wa Mungu wa wokovu. Wakati Mungu anasema ya kwamba nitaleta upinde ambao utakuwa ni ishara kwamba mimi sitakuja kuangamiza tena taifa hili kwa maji, lakini yeye anatoa njia nyingine ya wokovu, wokovu kwa kujitegemea mtu mmoja mmoja. Na hivyo anaujenga mnara wa Babeli. Mnara huu ulikuwa ukianzia chini kuelekea juu mpaka mbinguni. Na Mungu hakunyamaza kimya katika kipindi hicho, na tunamwona Mungu akiingilia kati, na katika kuingilia kwake kati anauangusha huo mnara. Kwa hiyo Babeli hiyo ya kwanza iliweza kuanguka kwa namna hiyo, na ufalme huu ukawa umekoma hapo, na watu wa Mungu wakaendelea kuongezeka na kuongezeka zaidi na zaidi. Lakini kwa mara ya pili tunakutana na neno Babeli katika kisa ambacho tumeweza kujifunza na watoto, Nebukadneza akiwa mjenzi wa Babeli hii ya pili. Na tunaona Nebukadneza akiwa mfalme mwenye kujikweza, asiye mnyenyekevu, anayetegemea nguvu zake, anayetaka kuabudiwa. Na katika ujenzi huu wa Babeli, mfalme Nebukadneza anakuja kuambiwa tena ya kwamba Babeli hii itaanguka. Na Nebukadneza akiwa mbishi, Mungu anampa ndoto. Ndoto anaota sanamu kubwa, ambayo katika sanamu hiyo anasema kwamba kichwa kilikuwa ni kichwa cha dhahabu, mikono na kifua vilikuwa vya fedha, tumbo na kiuno vilikuwa vya shaba, miguu yake ilikuwa chuma, nyayo za miguu yake pamoja na vidole vyake nusu chuma nusu udongo, ikimaanisha kwamba ufalme wake ambao ni dhahabu, ambao ni ufalme wa Babeli, muda si mrefu utatoweka. Kwa hiyo hana haja ya kujikweza, hana haja ya kujitukuza, kwa maana ufalme wake muda si mrefu utaanguka. Lakini Nebukadneza tunamwona akitafsiriwa hiyo ndoto na Daniel, anaweka kaubishi fulani, anaweka ujeuri fulani na kujiona yeye ni mkuu. Kwa mara ya kwanza anaonyesha kwamba kweli Mungu huyu ni Mungu wa kweli, kwa maana ametafsiria ndoto hii halisi. Lakini anaukataa ujumbe huu ambao Mungu ameuleta kwake, na katika kukataa tunamwona mfalme Nebukadneza anaenda kuitengeneza sanamu ya kwake sasa, ikiwa na dhahabu kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo, kuonyesha kwamba ufalme wake ambao umewakilishwa na dhahabu utadumu milele na milele, ya kwamba Babeli itaendelea kudumu. Lakini mwisho wa yote bado Mungu anaendelea kumuonyesha kwamba bado utaanguka. Anampatia ndoto ya pili, ndoto akipata burudiko katika mti huo. Na katika mti huo, pamoja na kuwa umekuwa mwema sana, umekuwa ni mzuri sana, mwisho wa yote mti huo unakatwa na mti huo unaanguka chini, kuonyesha kwamba bado ufalme huo ambao umewakilishwa na huo mti huo ufalme wa Babeli ambao umewakilishwa na huo mti, ya kwamba bado utaenda kuanguka. Nebukadneza bado alikuwa mbishi, aliendelea kujitukuza, na kwa namna hiyo basi aliendelea. Siku moja akiwa katika matembezi yake akauangalia ule mji wa Babeli ambao aliweza kuujenga, kwa sababu utawezaje kuanguka kwa namna hiyo? Si rahisi kuanguka. Akiangalia uzuri wake, akiangalia namna ambavyo ulivyo wa kupendeza, akiangalia kila kitu kilivyo kikubwa katika jumba hilo au jumba hilo la Babeli, na hivyo mfalme akajitwalia sifa na kutaka kuabudiwa. Kwa namna nyingine tunamwona Mungu akitimiza unabii wake kwa kwenda kunyenyekeza mfalme huyu aliyekuwa anajitukuza. Na mwisho wa yote ni kwamba Mungu akauondoa huo ufalme kupitia ambao ulikuwa mikononi mwa Belshaza, na ufalme huo akaukabidhi taifa lingine.
Ndivyo ambavyo Babeli ya kipindi hicho iliweza kuanguka. Lakini ipo siri katika Babeli hii. Babeli hii ambayo Ufunuo anatuambia umeanguka, umeanguka, ipo siri yake. Nyuma ya pazia kuna kitu kinaendelea. Yupo mfalme wa Babeli ambaye anaendelea kuishi mpaka sasa.
Kuanguka, akiangalia uzuri wake, akiangalia namna ambavyo
Na katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 4 na mstari wa 12 hadi wa 14.
ulivyo wa kupendeza kubwa katika
Isaya 14 mstari Isaya 14 mstari wa 4 inasemaje?
Nasema utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi mdhalimu alivyokoma, jinsi ulivyokoma mji ule wenye ujeuri.
Nenda mstari wa 12 hadi 14, tumeona atatunga mithali juu ya nani? Na mfalme wa Babeli.
Nasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima katika pande za mwisho za kaskazini.
jumba hilo au jumba hilo la Babeli.
Bwana Yesu asifiwe.
18.
Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfalme nani huyu ambaye anatambulika kama mfalme wa Babeli? Ni mfalme yule ambaye alisema kiti chake kitakuwa juu kuliko kiti cha nini? Kiti cha Mungu, si ndio? Na mfalme huu ambaye tunaona aliumbwa na kwa namna fulani alijitukuza na kutupwa chini, alikuwa ni nani kama si shetani? Kwa hiyo alikuwa ni Lucifer ambaye alikuwa katika uzuri. Baada ya anguko lake katika kutenda dhambi akageuka kuwa shetani na kutupwa chini. Kwa hiyo shetani anatambulishwa kwetu kwamba ndiye mfalme halisi wa Babeli, lakini kazi zake amezitumia kupitia wafalme tofauti tofauti. Na katika Ufunuo sura ya 17 na Ufunuo sura ya 18 anaendelea kututambulisha namna gani sasa hivi shetani anaendelea kutumia ufalme wake juu ya mfalme, juu ya utawala huu wa mwisho. Na katika Ufunuo 17 inatuelezea habari za Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wakati fulani shetani anatumia ufalme wake kupitia Babeli mkuu ambaye ni mama makahaba ambaye ni kanisa lake, ili tu ya kwamba aweze kuchafua ulimwengu kwa mafundisho yake ya uovu. Nini maana ya anguko?
Na hivyo mfalme akajitwalia.
Anguko kama tunavyofahamu ni anguko la kiroho ambalo linazungumziwa, anguko ambalo limemkataa kumtukuza Mungu, limeukataa ujumbe wa malaika wa kwanza katika kumsujudia Muumbaji. Sasa wameenda kumsujudia shetani aliye baba wa uovu, na sasa wameanguka kiroho. Lakini zaidi ya yote, siku si nyingi wanakuja kupokea anguko halisi, yaani kuangamizwa milele. Kama ambavyo Babeli ya kipindi cha Nimrod, Babeli ya kipindi cha Nebukadneza iliweza kuangamizwa, ndivyo ambavyo Babeli katika kipindi hiki cha mwisho itaweza kuangamizwa. Anasema uliowanywesha mataifa yote. Kunywesha ni kufundisha. Kama ambavyo injili ya kweli inakwenda kuhubiriwa katika kila mtu, mataifa yote, ndivyo ambavyo na injili bandia inakwenda kuhubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo unatoa mafundisho mfinyo ambao ni mafundisho ya uongo, anasema uasherati, kwa maana ya kwamba una mahusiano na miungu migeni, au badala ya kumwabudu Mungu muumbaji, wametengeneza ibada yao ya kumwabudu huyu shetani. Kwa namna hiyo basi Babeli hii itapokea anguko. Watu wa Mungu, mnaweza mkawa hapo mkasema sisi hatuko katika anguko hili la Babeli, lakini si kweli. Je, kweli tunamcha Mungu? Kama hatumchi Mungu au hatumwabudu muumbaji, moja kwa moja tupo katika ibada ya kumwabudu shetani aliye na utatu wake wote mtakatifu. Kwa maana hiyo basi bado tutakuwepo katika Babeli. Kama namna ambavyo tutaendelea kupokea mafundisho yake ya uongo, ndivyo kumbe ambavyo tumekubaliana naye kufundishwa naye, kumbe hata hivyo tunaweza tukawa bado tupo katika Hilo la Babeli.
Sifa.
Na kutaka kuabudu.
Katika Babeli hii tunaona mafundisho yake maovu ni kama fundisho la ibada ya mama na mtoto.
Kwa namna nyingine tunamuona
Katika kipindi cha upagani, katika kipindi cha Babeli ya kale, tunaona watu wapagani wale wakiabudu miungu yao, na katika miungu ambao walikuwa wakiabudu walikuwa wakimheshimu sana Mungu mama pamoja na Mungu mtoto, na hivyo walikuwa wanatumia picha ya kumuonesha mama ambaye amepakata mtoto wake wa kiume, kuonesha namna gani wanaendelea kuabudu hiyo miungu. Na ndivyo ambavyo katika siku hizi za mwisho bado watu wamejifungamanisha katika ibada hii ya shetani kumwabudu mama na mtoto. Ni sawa tunasema yule ni Bikira Maria, ni Yesu, lakini si sahihi. Ni fundisho lililotolewa upagani na kuletwa ndani ya Ukristo. Tunayo ibada ya sanamu. Inawezekana tunasema sisi hatuko katika hiyo ibada, lakini kile ambacho kinakuchelewesha wewe, zile shughuli ambazo zinakubana uwe bize kiasi kwamba cha kutomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, hiyo ni ibada yako ya sanamu. Kwa hiyo inawezekana kwa namna hiyo basi bado na sisi tupo huko Babeli. Lakini mwisho wa yote ni kwamba Mungu anatoa wito kwa wale ambao bado tuko Babeli ya kwamba tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki wala msifanyaje, msizichukue zile zilizo dhambi zake. Kwa hiyo bado Mungu anaendelea kutoa wito katika ujumbe huu wa pili ya kwamba tutoke Babeli. Kwa hiyo kwa ufupi, ujumbe huu wa pili au ujumbe wa malaika wa pili unatoa wito wa kusimamia kweli hata mwisho. Tunaitwa kuisimamia kweli ya Mungu kama watu wa kipindi hiki cha mwisho. Kama vijana tunayo hali, tunayo nguvu ya kuisimamia kweli ya Mungu. Ujumbe wa malaika watatu unasema ya kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Wana hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Katika ujumbe huu tunaalikwa kuwa waaminifu. Kwa ufupi tunaweza kusema Mungu anaita watu wake kudumu kuwa waaminifu katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho. Tunaambiwa hapo ndipo penye subira ya hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yaani wale waishikao katika ule ujumbe wa kwanza katika kumwabudu Muumbaji, wale ambao wamesimama imara kuitetea ukweli, sasa wanaalikwa kudumu kuwa waaminifu katika hayo mambo katika nyakati hizi za mwisho. Na katika uaminifu huo tunaenda kuutangazia ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo ndiye kiini cha wokovu. Na hiko ndicho ambacho kiini kinachopatikana katika ujumbe huu wa malaika watatu. Yawezekana ulikuwa huelewi vizuri kuhusiana na nini ambacho kinawakilishwa katika ujumbe huu wa malaika watatu, lakini Yesu Kristo leo anatualika ya kwamba hiki ni chakula chetu kwa wakati wa sasa. Ni ujumbe wa Mungu wa leo kwa watu wake ambao wanaishi katika siku za mwisho, ya kwamba tuweze kupokea hizi miito au wito anaotoa kwa watu wake kwa mara ya mwisho. Na baada ya wito huu Mungu kutoa, anasema wale wote ambao wamechagua kumwabudu shetani au baba wa uovu, basi wale wataangamizwa milele. Wakiwa katika hiyo Babeli, Babeli hiyo itaanguka, na wao wakiwa ndani yake, basi watapokea uangamivu huo wa Babeli. Unaweza ukajiuliza ni kivipi ambavyo sasa mimi namna nilivyo ninaweza nikaifanya hii kazi ya Mungu ambayo Mungu ameutoa katika nyakati hizi za mwisho. Ujumbe wa mwisho ukurasa wa 13 hadi wa 14 hiki kitabu anasema ya kwamba kimeandikwa kwamba kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wachukuzi wa nuru. Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Kwao inang'aa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu. Wamekabidhiwa kazi yenye umuhimu mkubwa mno, yaani kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine yenye umuhimu mkubwa wa jinsi hiyo. Hawapaswi kuruhusu kitu kingine chochote Mawazo yao na kuiacha kazi hii. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 36 hadi wa 37, mjumbe wa Mungu anasema maneno yafuatayo: Bwana ametuweka kuwa waangalizi na watunzaji wa sheria yake. Ametukabidhi ukweli mtakatifu wa milele ambao unapaswa kutolewa kwa wengine kwa njia ya kuwatahadharisha, kuwakemea na kuwapa faraja kwa uaminifu. Waadventista wa Sabato wameteuliwa na Mungu kama watu wa pekee waliojitenga na ulimwengu. Kwa kutumia upanga mkuu wa ile kweli, amewakata na kuwatenga kutoka kwenye machimbuko ya mfungamano na ulimwengu na kuwaunganisha naye mwenyewe. Amewafanya kuwa wawakilishi wake, naye amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Katika ukurasa wa 55, mjumbe wa Mungu anatuambia ya kwamba ujumbe wa malaika wote hawa watatu uliletwa kwangu, nikaelekezwa kuwa ni nanga kwa watu wa Mungu. Wale wanaofahamu na kuupokea watakingwa wasije wakapeperushwa mbali kwa udanganyifu mwingi wa shetani. Kwa hiyo ujumbe huu ni nanga kwetu sisi tulio katika kanisa hili la Mungu. Sisi tulio watoto wa Mungu tunaalikwa kuutangaza ujumbe huu katika ulimwengu wote. Tunaalikwa katika kuusema ujumbe huu katika kila taifa na lugha na jamaa. Hii ndiyo nanga kwa watu wa Mungu. Wakati fulani unaweza ukasema ya kwamba siwezi kujishughulisha, yaani siwezi zaidi, sina karama ya kutosha katika kwenda kuusema ujumbe huu kwa watu wengine. Lakini ninakualika jioni ya leo, hebu tujifunze mifano ya watu wachache. Hivi unakumbuka Musa? Musa katika kipindi ambacho Mungu anamuita alikuwa ni mtu ambaye pia alijitetea namna hii hii ambayo sisi leo pia tunajitetea. Katika nyakati hizo alisema, mimi siwezi kuzungumza, mimi ni mtu ambaye nina kigugumizi, kwa hiyo sitaweza kurudi Misri na kuambia habari hizi za wokovu. Lakini Musa alipoamua kujitoa kwa Mungu, Mungu aliweza kumtumia. Musa alipoamua kwamba ataweza sasa kuifanya kazi hii, ndipo ambapo Mungu aliweza kumtumia. Lakini yupo Yeremia. Yeremia aliitwa kuwa mdogo. Katika udogo wake alijitetea kwa sababu mimi ni mdogo, sitaweza. Lakini alipomtegemea Mungu, Mungu alimwezesha naye aliweza kuisema kazi yake. Yuko Petro. Petro pia akiwa ni mtu ambaye ni mzembe mzembe, akiwa ni mtu ambaye ni sanguine by the way, lakini alikuwa ni mtu ambaye hajajitoa kwa kikamilifu katika kuifanya kazi ya Mungu. Lakini mwisho wa yote, Petro kwa kujitoa kwake kikamilifu, tunamwona Mungu akimtumia kwa namna kuu, Petro akiwa mhubiri, Petro akiwa afundisha watu na kuwaleta watu kwa Yesu. Ndipo ambapo Mungu pia alitembea na Petro katika kipindi hicho. Yupo Yohana. Yohana huyu ambaye tunamfahamu kama mwana wa ngurumo, mtu wa hasira nyingi, lakini hapo hapo Mungu aliweza kumtumia kwa namna aliyokuwa nayo, kwa udhaifu aliokuwa nao. Na mwisho wa yote Yohana huyu ndiye anayekuja kupokea mwaliko wa kutuandikia sisi ujumbe huu wa wakati wa mwisho. Ndiye ambaye Yesu Kristo anamtumia, Roho Mtakatifu anamtumia maneno haya ya wakati wa mwisho kwa watu wake kupitia huyu huyu Yohana ambaye alikuwa ni dhaifu wa kiroho. Lakini kuna mtu mmoja ambaye tunajifunza katika historia hii ya kanisa, anaitwa Hiram Edson. Hiram Edson alikuwa katika umri wa ujana. Mtu huyu akiwa katika kipindi kile cha kukatisha tamaa kukuu, akiamini kwamba Yesu anarudi tena mwaka huu 1844, ndipo ambapo kijana huyu kwa sababu alijitoa kikamilifu kwa Mungu, Mungu anamuonyesha njozi, anampa njozi ya kuonyesha Yesu yupo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Na katika siku hiyo ambayo aliamini kwamba Yesu Kristo anarudi, ndio siku ambayo Yesu alikuwa akiingia chumba cha pili cha patakatifu. Na kwa mtu huyu akiwa katika umri huu wa kijana, ndipo ambapo anagaiwa njozi hii kubwa zaidi. Kuna mtu mmoja anaitwa William Foy. William Foy pia tunamwona Mungu akimtumia katika umri wa ujana, akimpatia njozi ya safari ya watu wa Mungu. Mtu huyu akiwa mhubiri, anatangaza kazi ya Mungu sehemu zote, anatangaza ujumbe huu wa marejeo wa Yesu Kristo, anatangaza Yesu Kristo kama kiini cha wokovu sehemu zote. Anapokuja kupokea ujumbe wa safari ya watu wa Mungu, tunaona akiwa na mashaka mashaka, lakini mwisho wa yote huyu mtu aliweza kufa. Hatujui kwamba tutamkuta mbinguni au la. Kuna huyu mtu anaitwa Hazen Foss. Hazen Foss ndio mtu ambaye leo hii Waadventista wa Sabato.
kama ambavyo tunamwamini Ellen G. White. Mjumbe huyu Hassan Fosi aliweza kupewa njozi hii ya kuhusiana na safari ya watu wa Mungu kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Lakini Hassan Fosi alikuwa ni mtu mwoga, na kwa sababu hiyo ya kuwa mwoga, Mungu anamrejea tena mara ya pili na mara ya tatu. Hassan Fosi anakataa kwenda kusema ujumbe huu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya vitisho vilivyopo katika kusema kweli ya Mungu. Anaogopa pengine anaweza akauawa, anaogopa pengine wanaweza wasimuelewe. Lakini Hassan Fosi pia akiwa katika hali ambayo ya kutouamini pia ujumbe, ndipo ambapo Mungu anamnyamazisha milele, anachukua ujumbe huu na kwenda kumpatia njozi mtu anayeitwa Ellen Gould Harmon, mtu wa chini kabisa, mtu ambaye elimu yake ilikuwa ameishia darasa la tatu. Akiwa katika umri wa miaka 17 ndipo ambapo Mungu anamtumia kupeleka ujumbe wake ulimwenguni kote. Anampatia njozi hii ya safari ya watu wa Mungu, njozi hii ya kwanza, ambayo njozi hii tunaweza tukaipata katika kitabu cha Early Writing au maandiko ya awali. Imewekwa pale namna ambavyo watu wa Mungu wapo katika safari kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Na dada huyu Ellen Gould Harmon, kwa sababu aliweza kuelewa wito huu wa Mungu na akamkubali, ndivyo ambavyo Mungu aliweza kufanya kazi pamoja naye. Na leo hii tunatumia maandiko mengi ambayo yameweza kuwasilishwa kupitia dada huyu, nasi leo tunatumia kama nukuu zake, kama ambavyo tumeweza kusoma vitabu vyake leo. Kwa leo Mungu anatoa wito wake kwa namna tofauti tofauti. Haijalishi ni elimu gani ulionayo, haijalishi ni kazi ipi ulionayo, haijalishi ni udhaifu gani au changamoto gani ulionayo, lakini Mungu anatualika ili tu ya kwamba tuweze tukaupeleka ujumbe wake katika nyakati za mwisho. Anatualika tuweze kuishi maisha ya kumwabudu yeye Muumbaji. Katika kitabu cha Maranatha, sehemu ya mwisho kabisa katika somo la leo, Mama White au mjumbe wa Mungu anatoa maelezo yafuatayo. Sina shauku nyingine kubwa zaidi ya kuwaona vijana wetu wakijazwa na roho wa dini safi ambayo itawafanya wauchukue msalaba na kumfuata Yesu. Songeni mbele wanafunzi wa Kristo mlio vijana, mkiongozwa na msimamo sahihi, mkiwa mmevaa mavazi ya usafi na mavazi ya haki, Mwokozi wenu atawaongoza hadi mahali ambapo talanta zenu zinafaa zaidi, pale ambapo mnaweza kutumika kwa ufanisi zaidi. Mnapoendelea na wajibu wenu, mnaweza kuwa na uhakika kwamba mtapokea neema ya kutosha kwa wakati wenu. Hivyo ndivyo ambavyo tunaalikwa leo hii kuweza kupokea ujumbe huu na kuweza kuenda kueneza ulimwenguni kote, kwenda kuisema Injili ya kweli, kwenda kumtangaza Yesu kama vile kiti cha wokovu kwa kila mmoja mmoja wetu. Na niwaalike kwamba wale wote ambao wanatamani Yesu Kristo aweze kutembea nao katika safari hii ya mwisho, katika nyakati hizi za mwisho, ya kwamba waweze kutembea vipao vyao katika namna ambavyo Mungu ataona ni bora zaidi kuifanya kazi yake ambayo ametuitia hapa duniani.
7 vitabu vikubwa.
Ni wangapi ambao leo wanasema nasi tunatamani kuwa katika kundi hilo kubwa ambao mjumbe wa Mungu anasema watu wa kipindi hiki cha mwisho, watu walionyenyekezwa mioyo yao, watu walio na kweli ya Mungu ndani yao, watu waliochagua Biblia na Biblia pekee kuwa sehemu katika maisha yao ya Ukristo, watu walio tayari kuitangaza Injili ya kweli. Nani ambaye leo anatamani kuwa katika kundi hilo la wale ambao wampokea Yesu Kristo kama watu wamesalia wanaomngojea Yesu Kristo kurudi mara ya pili? Ni nani ambaye anatamani kuwa sehemu? Basi wito mwingine ni wito wa kusimama, ni wito wa kujibu. Yamkini kuna mambo mbalimbali yamekubana ambayo yanakufanya usijitoe kikamilifu katika kazi ya Mungu. Na inawezekana mambo hayo yamekuingiza Babeli, na hivyo ukajikuta upo katika anguko hilo la Babeli, na hivyo ukajikuta mwisho wa yote kumbe na wewe utakuwa mtu wa kuangamizwa kwa sababu bado upo Babeli. Lakini leo natamani Mungu akutoe katika hiyo changamoto ulionayo inayokupeleka hiyo Babeli, akupe mlango wa kutokea ili ya kwamba uweze kuingia katika kundi lake watu walio tayari kufanya kazi yake kwa bidii, watu ambao wanatamani changamoto zao walizo nazo katika maisha yao basi zikome, au kwa changamoto hizo zikapate kuwaimarisha wakapate kuwa katika kundi hili zuri la wale ambao wanachagua kuitangaza Injili ya kweli. Wale wote ambao wana shauku hiyo katika mioyo yao, ni wasihi tusimame Tunapokwenda kuimba wimbo wa mwisho. Niwasihi tusimame wale ambao tunayo shauku hiyo ya kuondokewa na hizo changamoto ambazo kwa namna fulani zinaturudisha Babeli. Ujumbe huu ni nanga kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu watakingwa wasije wakapeperushwa na pepo za elimu zinazovuma kutoka kwa yule mwovu. Katika siku hizi za mwisho tunapaswa kuutangaza sasa, na ikiwa tunagoma, basi maandiko yanatuambia tutaangamizwa. Na katika wakati ulio mchungu wa dhahama kuu ndipo ujumbe huu utaweza kutangazwa, hata sisi tukiwa tumekataa katika namna yoyote ile. Kama ambavyo Hudson aliweza kuangamia katika namna ya kukataa kutangaza ujumbe, ndipo na sisi tunaweza kuangamia. Kama Mama Ellen G. White alivyoweza kuchagua kuwa mjumbe wa kweli wa Mungu, ndipo na sisi tunaweza kuchagua na katika nafasi hiyo ya kuwa wajumbe wa kweli wa Mungu. Mungu awabariki na Mungu awatumie kama apendavyo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Basi tunaomba mzee kiongozi aje atukabidhi mikononi mwa Mungu, kama yupo karibu aje ndani ili atupatie ombi.
Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana na binti zako Bwana, tumejihudhurisha mbele zako, tumekuja kukuabudu Baba. Tumeleta udhaifu wetu, tumeleta mapungufu yetu, tumeleta dhambi zetu ili ziweze kusamehewa. Tuna imani Baba tumesamehewa sawasawa na mapenzi yako. Sasa ni wakati ambapo Baba ibada hii imekwisha, tunaenda na kuanza vipindi vingine. Tunakuomba Baba ukasimamie vipindi vilivyoko mbele yetu, tutakapokuwa tukiendelea na taratibu mbalimbali, Roho wako Baba akajifunue katika vipindi hivyo, na zaidi ya yote Baba, vitakapokamilika vyote, kila mmoja aliyeko ndani hapa aseme hakika leo tumekuwa katika nyumba ya Bwana na tumeonana na Bwana. Ni haya tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Basi Mungu atukuzwe. Tumefikia mwisho wa ibada hii ya asubuhi ya leo. Kama tulivyotangaziwa mchana, kutakuwa na vipindi vingine vingi vinaendelea, kwa hiyo usikose, na ndio maana kuna chakula cha pamoja hapa. Hamna sababu ya kwenda mbali, tutakula pamoja. Baada ya chakula tutarudi. Yale matangazo yatangazwa, endelee kuyakumbuka na kuyafanyia kazi. Kuna tangazo moja lililohitaji wana wa kike kubaki, nawakumbusha mbaki na mtumie muda mfupi kadri mtakavyoweza, ili ratiba zingine zote ziendelee kama zilivyoandaliwa. Basi Mungu awabariki sana. TUCASA, karibuni. Wakati tunatawanyika, mtakuwa mkimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. TUCASA, karibuni.
Ahadi tamu sitakusahau, usirudi nyuma, usiogope. Na kama kiza kinene bondeni, ng'ambo tu ya mto nuru yang'aa. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Amini pendo, sitakusahau, watu wa dunia kikudharau. Njoo kwangu nazo nyimbo za furaha, Faraja na pendo ndiyo ahadi. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakumbatia, sitakusahau kwenye shida. Mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakumbatia, sitakusahau kwenye shida. Mimi ni Mwokozi, ninakujali. Kwenye malango nitakaposimama, masumbuko huzuni zimepita. Sauti ya Bwana, vyema mtumwa mwema, nzuri ya ajabu itasikika. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakukumbatia, sitakusahau kwenye shida. Mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakukumbatia, sitakusahau kwenye shida. Mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono nitakushika, nitakukumbatia, sitakusahau kwenye shida. Mimi ni Mwokozi, ninakujali.